E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Michezo ya FIFA Series inaendelea na leo klabu ya Zambia imeshuka dimbani kumenyana na Malawi. Katika mchezo huu Clatous Chota Chama, nyota wa klabu ya Simba, amefunga bao zuri, bao la adhabu, kwa maana ile faulo aliyoipiga moja kwa moja hadi ikajaa kambani, hivyo anakuwa na mwendelezo mzuri katika timu yake ya taifa, lakini na leo kapewa kitambaa cha unahodha. Hivyo Chama anazidi kung'ara, sio kimataifa tu bali hata katika timu ya Simba Sports Club amekuwa na mchango mzuri, amekuwa na mwendelezo mzuri. Chama anazidi kung'ara, nyota yake inazidi kupaa kimataifa, na leo kapewa unahodha wa timu yake ya Zambia Clatous Chota Chama kwa faulu ambayo ameipiga hii leo, goli lake anazidi kuwa kinara wa ufungaji pale katika timu ya taifa, lakini pia ni mchezaji ambaye kwa sasa ana umuhimu mkubwa kwa maana ya kila ambacho amekuwa akichangia katika timu yake ya taifa. Ni Clatous Chota Chama, nyota wa wekundu wa Msimbazi, wekundu wa Msimbazi wakiomba asipate majeraha ili waweze kunufaika naye katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo finali weekend hii, ambapo Simba anamenyana na klabu ya Al Ahly kutoka Misri, mchezo ambao utakuwa na hisia kubwa na ya mambo mengi yatatokea katika mchezo huo. Kubwa zaidi ni namna gani mchezo utaenda kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa. Hivyo Chama ana msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, na hili ni bao ambalo amelifunga katika timu yake ya taifa dhidi ya Malawi, lakini pia ametoa pasi ya mwisho kwa maana ya assist katika mchezo huo. Hivyo ameonyesha uimara, lakini pia na mchango mkubwa katika mechi hii dhidi ya Malawi. Ni Zambia dhidi ya Malawi, mchezo ambao umetamatika na Chama akiwa shujaa katika mchezo huo. Ni yale mashindano ya FIFA Series ambayo yanaendelea, lakini pia ni michezo ya kimataifa. Baada ya mchezo huu, Chama atarejea nchini kuungana na wenzake ili aweze kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kumkabili Al Ahly kutoka kule Misri, mchezo mgumu na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.